Hujambo mtazamaji popote ulipo, hii ni Dunia Duara ya Mlimani TV, ikiwa leo ni tarehe 6 Agosti 2021. Mimi ni Zaituni Hussein nitakayekuletea habari za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo. Tuanze na habari za kitaifa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameongoza viongozi mbalimbali na wananchi kuaga mwili wa aliyekuwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa Elias Kwandikwa. Ziada Omar ametuandalia taarifa ifuatayo.
Rais Samia amesema kifo cha Kwandikwa kimeacha pengo sio tu kwa familia hata kwa serikali, kwa kuwa marehemu alikuwa mwadilifu katika nyadhifa alizoshika ikiwemo uwaziri, ambapo ametolea mfano wakati alipokuwa makamu wa rais na kushiriki ziara ya Singida, Tabora na Shinyanga.
Ndugu wanafamilia, waheshimiwa viongozi mliopo na ndugu waombolezaji wenzangu, kifo cha Mheshimiwa Kwandikwa kimeacha pengo sio tu kwenye familia lakini pia kwenye serikali. Hadi mauti yanamkuta marehemu, kama mnavyoelewa, alikuwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa. Hivyo ni wazi kuwa kifo chake ni pigo kwa serikali. Mimi binafsi katika ngazi tofauti za uongozi nilimfahamu Mheshimiwa Kwandikwa kwa karibu, akiwa naibu waziri wa ujenzi nami nikiwa makamu wa rais. Nakumbuka alishiriki nami katika ziara tuliyofanya mikoa mitatu mtawalia. Tulianza Singida, tukaenda Tabora, tukamalizia Shinyanga.
Aidha, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema Tanzania imeondokewa na msomi, mwanasiasa na kiongozi ambaye alionyesha umahiri na uadilifu mkubwa katika nafasi zake alizozitumikia, na alikuwa waziri wa kwanza kutembelea Zanzibar ili kudumisha ulinzi na amani.
Taifa na Watanzania sote tumeondokewa na msomi, mwanasiasa na kiongozi muhimu. Marehemu alionyesha umahiri na uadilifu mkubwa katika kutekeleza majukumu yake kwa nafasi mbalimbali alizopewa dhamana ya kuziongoza. Juhudi na tabia zake ziliwavutia sana viongozi wetu wa juu wa Chama cha Mapinduzi na serikali, na hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya 5 marehemu John Pombe Magufuli aliamua kukitumia ipasavyo kipaji chake, uwezo na uzoefu aliokuwa nao kwa kumpa majukumu mazito zaidi ya kitaifa kwa kumchagua kuwa naibu waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano mwezi Oktoba mwaka 2017. Marehemu kama kawaida yake aliwatumikia Watanzania kwa kutekeleza vizuri jukumu hilo. Matunda ya juhudi zake yalizidi kumvutia marehemu Rais Magufuli na akaamua kumpa wadhifa mzito zaidi kwa kumteua kuwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa. Nidhamu yake ya kazi na utendaji wake uliotukuka ulimfanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya 6 Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kumteua aendelee kutekeleza jukumu hilo. Ameiongoza Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kwa umahiri na ufanisi mkubwa. Daima tutamkumbuka kwa mchango wake katika kuimarisha ulinzi wa taifa letu na kudumisha hali ya amani na utulivu.
Kwa upande wake, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema amefanya naye kazi akiwa waziri na ametoa ushirikiano wa hali ya juu na kufanya kazi katika majukumu mbalimbali ya kiserikali.
Mheshimiwa Rais, mimi binafsi nimefanya naye kazi hayati Elias John Kwandikwa akiwa waziri mwenzangu pamoja na mawaziri wenzangu ambao wako hapa. Tulifanya kazi vizuri sana katika kipindi chake cha uhai na utumishi wake kama waziri. Ametoa ushirikiano wa hali ya juu. Tumefanya kazi kwa kushauriana kwenye majukumu mbalimbali ya kiserikali. Leo tuko hapa, kwa kweli tumeshikwa na huzuni ya kuondokewa kwa mpendwa wetu.
Naye mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Venance Mabeyo amesema Kwandikwa alikuwa ni kiongozi ambaye hakupenda muda mwingi kukaa ofisini, bali alitembelea maafisa na wastaafu wakuu wa majeshi na kuona changamoto wanazokutana nazo.
Ni aina ya kiongozi asiyependa kutumia muda mwingi akiwa ofisini. Alipenda zaidi kuwatembelea maafisa na askari katika maeneo yao ya kazi ili aweze kujionea hali halisi ya zana, vifaa, mazingira ya kufanyia kazi na ustawi wa wanajeshi. Mfano mmoja wa hili ni pale alipoamua kutembelea makao makuu ya kamandi zote, jeshi la nchi kavu, jeshi la anga na jeshi la wanamaji, siku chache tu baada ya uteuzi wake, kwa nia hiyo hiyo ya kutaka kujionea hali halisi badala ya kusubiri taarifa aletewe ofisini.
Ziada Omari, Mlimani TV, elimu kwanza.
Shukrani Ziada Omar kwa taarifa hiyo. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe na wenzake watatu wamesomewa upya mashtaka 6 yakiwemo kufadhili vitendo vya ugaidi na kukusanya fedha za kufadhili vitendo vya ugaidi. Tuungane naye Goban Malia kutoka Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu kwa taarifa zaidi.
Washtakiwa hao wamesomewa mashtaka yao katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu na jopo la mawakili watatu wa serikali wakiongozwa na wakili wa serikali mwandamizi Pius Hila mbele ya hakimu mkazi mkuu Thomas Simba. Wanadaiwa kukusanya fedha kwa ajili ya kufanya vitendo vya kigaidi, kukutwa na silaha aina ya bastola na kukutwa na sare za jeshi kinyume na sheria. Kati ya mashtaka hayo sita, Mbowe anakabiliwa na mashtaka mawili ambayo ni kula njama na kufadhili fedha kwa ajili ya vitendo vya kigaidi. Katika kosa la kwanza, washtakiwa kwa pamoja wanadaiwa kula njama za kutenda kosa kati ya Mei Mosi 2020 na Agasti Mosi 2020 katika hoteli ya Aishi iliyopo wilaya ya Moshi mkoani Kilimanjaro na maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, Morogoro na Arusha. Washtakiwa kwa pamoja wanadaiwa walikula njama za kulipua vituo mbalimbali vya mafuta na katika mikutano isiyokuwa ya kisiasa na kusababisha hofu kwa wananchi kwa lengo la kutishia umma wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Shtaka la pili ni kufadhili vitendo vya kigaidi linalomkabili Mbowe, ambapo anadaiwa katika tarehe hizo katika hoteli ya Aishi iliyopo wilaya ya Moshi mkoani Kilimanjaro na maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, Morogoro na Arusha aliwafadhili watuhumiwa wenzake Halfan Hassan, Adam Kasekwa na Mohamed Lingwenya. Washtakiwa baada ya kusomewa mashtaka hayo hawakutakiwa kujibu chochote na hakimu Simba ameahirisha kesi hiyo hadi Agosti 13, 2021 itakapotajwa. Nje ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu tumezungumza na wakili anayeongoza jopo la mawakili wanaotetea washtakiwa hao, Peter Kibatala.
Mnamo tarehe 6 mwezi August, Freeman Mbowe pamoja na washtakiwa wenzake, yeye na wenzake watatu, that means washtakiwa wanne, wamesomewa wa sheria, na kwa ujumla wake Freeman Mbowe ameshtakiwa kwa kula njama za kutenda vitendo vya kigaidi, na particularly kwamba alikula njama katika hoteli ya Aishi huko Moshi, Kilimanjaro, za kutenda makosa ya kigaidi ya kufanya ulipuzi wa vituo vya mafuta, lakini pia ameshtakiwa kwa kufadhili vitendo vya kigaidi, kwa maana kwamba wanasema indirectly wamefadhili vitendo vya kigaidi kwa kuwapatia fedha washtakiwa wa kwanza, wa pili na watatu ambao walikuwa ni walinzi wake wa zamani. Na pia kwa kupokea fedha kwa ajili ya matendo ya kigaidi pamoja na makosa mengine ya uhujumu uchumi na sheria ugaidi. Wenzetu walisema kwamba upelelezi umekamilika. Tulitegemea kwamba leo tufanye hatua ya komito, lakini tumekubana kwamba tutakapokutana tena Ijumaa ijayo tarehe 13, mahakama imeelekeza kwamba wenzetu wajitahidi kadri inavyowezekana.
Kesi hiyo pia imehudhuriwa na viongozi wengine wa vyama vya upinzani akiwemo Zitto Kabwe wa ACT Wazalendo na James Mbatia wa NCCR Mageuzi, ambaye amesema kesi hiyo ina maslahi na mvuto kwa jamii ya Watanzania.
Ina maslahi makubwa ya kisiasa, kiuchumi na kijamii, na ni kesi ambayo ina mvuto mkubwa kwa jamii ya Watanzania.
Na kwa kuwa sisi tuna maslahi ya moja kwa moja kwenye kesi hii na kwenye taifa letu la Tanzania, tukubali tusikubali, hali ya uchumi sio nzuri, na tuna ile janga kuu la ugonjwa wa korona ambalo ni la dunia nzima na Tanzania sasa hivi limeshika kasi kubwa. Pia tuko kwenye chanjo ya kinga dhidi ya korona. Tuende kwenye mambo ya kukuza uhai wa Tanzania zaidi kuliko kwenye haya mambo ambayo tungeweza tukakaa kwenye meza ya mazungumzo tukayazungumza.
Mtazamaji wa Mlimani TV, katika mahakama hii ya Kisutu jijini Dar es Salaam, ambapo hakimu mkuu mkazi wa mahakama hii Thomas Simba amekuwa akiendesha kesi inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe, kesi ya ugaidi pamoja na mashtaka mengine. Mtazamaji wa Mlimani TV, ni kujuze tu ya kwamba kesi hii wakili mkuu wa Freeman Mbowe amesema ya kwamba kesi hii inaahirishwa hadi mnamo tarehe 13 ya mwezi Agasti ya mwaka 2021 ili kuweza kusubiri ushahidi upande wa serikali kwenda kwa upande wa utetezi. Mimi ni Goban Malia kutoka Mlimani TV.
Na mwili wa aliyekuwa mbobezi katika uhandisi rasilimali maji na usafi wa mazingira marehemu Profesa Alois Mayo ameagwa na wanajumuiya wenzake wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na baadaye kusafirishwa nyumbani kwake Bagamoyo kwa ajili ya mazishi. Akrem Kumbata ametuandalia taarifa ifuatayo.
Mwili wa marehemu Profesa Alois Wenceslaus Mayo aliyekuwa msomi mbobezi katika tasnia ya uhandisi rasilimali maji na usafi wa mazingira katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam uliwasili na kuagwa na wanajumuiya wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ndugu, jamaa na marafiki waliofika katika ukumbi wa Nkrumah, ambapo kwa niaba ya waajiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Dr. Hannibal Bwire amesema kuwa kifo cha Profesa Alois Mayo ni pigo kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na taifa kwa ujumla kutokana na mchango wake uliotukuka.
Basi sisi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tunachoweza kusema ni kwamba ni pengo kubwa ametuachia. Kupata mtu kama yule katika level ile unahitaji zaidi ya miaka 15, na kazi zote ambazo ameziacha tutaziendeleza. Na ningependa tu kutoa rai kwa familia na wanajumuiya wengine wote ambapo Profesa Mayo alikuwa akifanya kazi au alikuwa akigusa matendo ya jumuiya hizo, basi tuendeleze yale ambayo ameacha, tusonge mbele. Ni katika hilo ndilo tutaweza kumwenzi kwa kazi zake zote ambazo amekuwa akizifanya.
Lakini wanajumuiya ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Baba Paroko katika ibada ya misa ya kumwombea Profesa Alois Mayo amesema kuwa wanapaswa kuyaishi yale yote yaliyofanywa na Profesa Mayo.
Sisi ambao tunapata nafasi ya kuwepo katika taasisi za elimu kama hapa Chuo Kikuu, kuweza kufundisha, kuweza kuwaongoza wanafunzi, tupokee hilo kama fundisho, kama uhusia anaotuachia, kwamba uwepo wetu hapa si tu kuwafanya watu waweze kuwa na ufanisi katika taaluma, lakini zaidi waweze kuwa watu, zaidi waweze kutengeneza umoja na mshikamano. Na kwa sehemu fulani, wazee wangu maprofesa hapa, tutambue kwamba sisi si wana taaluma tu, sisi vile vile ni walezi.
Kwa upande wake, Injinia Dr. Neema Msuya kutoka UDASA amesema kuwa Profesa Alois Mayo alikuwa baba, mlezi na mshauri.
Profesa Mayo alikuwa ni baba, alikuwa ni mlezi, alikuwa ni rafiki, lakini alikuwa ni mshauri mzuri sana katika jumuiya yetu katika swala zima la uhuru wa kitaaluma, ubora wa kitaaluma, umahiri, weledi, pasipo kusahau uadilifu katika kuyafanya haya yote. Haya yakiwa ni mambo ya msingi tunayoyasimamia katika jumuiya ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, jumuiya ya wanataaluma, yaani UDASA. Profesa Mayo alikuwa tayari kuzungumza na yeyote kwa habari ya mambo yanayohusu jamii, uchumi, siasa, maendeleo na hata maisha ya kawaida.
Hata hivyo, naye mkuu wa shule ya Alpha na mwakilishi wa serikali ya wanafunzi Daruso kwa pamoja wamemzungumzia Profesa Alois Mayo.
Tumekutana hapa kumshukuru Mungu kwa maisha yaliyotukuka ya mpendwa wetu Profesa Alois Mayo, ambayo sisi kama jumuiya ya wana Alpha hatuna maneno mengi ya kusema, bali ni kumshukuru Mungu kwa zawadi hii nzuri ya Profesa Alois Mayo.
Profesa katika maisha yake ameishi maisha ambayo yaligusa watu wengi sana kwa upendo, usikivu wake, ucheshi na ukarimu mkubwa. Na kwa sehemu kubwa kupitia matendo hayo alimpendeza sana Mwenyezi Mungu.
Profesa Mayo kwetu zaidi ya kuwa ni kama mwalimu, alikuwa ni mlezi hasa kwa wanafunzi wa uhandisi ujenzi, yani civil engineering, ambapo hasa alifundisha kozi iliyokuwa inaitwa WR 445, yani waste management, kwa mwaka wa 4 mpaka umauti, pamoja na WR 442 water chemistry and microbiology, pia ambayo ipo katika idara ya maji katika ndaki ya uhandisi na teknolojia. Alikuwa ni profesa mwenye uzoefu sana, alikuwa mcheshi, mwenye utani wa kuvutia zaidi, yani alikuwa smart katika utumishi wake.
Mwili wa marehemu Profesa Alois Mayo unatarajiwa kupumzishwa katika nyumba yake ya milele huko Bagamoyo. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Amina.
Taarifa yake Akrim Kumbata itupewa sawa kuangazia taarifa nyingine ambapo utekelezaji wa miongozo inayotolewa na wataalamu wa afya namna ya kujikinga na maambukizi ya ugonjwa wa korona kwenye vyombo vya usafiri ikiwemo pikipiki unaonekana kusuasua kutokana na baadhi ya madereva kutozingatia maagizo hayo. Rehema na Mnenje na Levocatus Thomas wametuandalia taarifa ifuatayo.
Wakiwa katika shughuli zao za kawaida za kupakia abiria, madereva bodaboda wa kituo cha Lumumba katikati ya jiji wamesema kwa kiasi wanajikinga na korona kwa kuvaa barakoa na kutumia vitambaa kwa ajili ya abiria kuweka kichwani kabla ya kuvaa kofia ngumu.
Hatujachukua tahadhari kuhusu hili janga asilimia nyingi sana, kwa sababu kwamba wabongo wengi kwamba elimu zetu zishakuwa ndogo, tunahitaji kwamba jambo limfike mtu ndo waamini kwamba kuwa hiki kitu kipo. Shanisoma, kwa sababu kuna watu wengine walikuwa hawajui maumivu labda ya msiba, anasikia tu kwa mtu, lakini kwamba baada ya kufiwa anaamini kuwa kumbe msiba unauma na una machungu yake. Kwa hiyo mtu leo ukimwambia corona, kutokana ana ashazoea kwamba yeye anakohoa na mafua yapo, hajiamini kwamba ipo mpaka yani limfike jirani yake, rafiki yake, ndugu yake, kwamba ndo atachukua tahadhari kubwa zaidi kwamba anajua ugonjwa ni upo serious.
Kuhusu la tahadhari kuhusu corona, kwa sisi upande wetu dereva bodaboda bado hatuna tahadhari kwa ajili ya ugumu wa kazi yetu. Yani kuchukua tahadhari ni kazi sana, kwa ajili kofia, kwa mfano kama kofia abiria wanachangia, uwezi ukawa unatembea labda na kofia 4 5, uwezi ukawa unatembea labda na kofia 4 5, kutoka na kushindwa abiria, yani lazima wachangie kofia. Yani kwa tahadhari ya corona kuhusu sisi bodaboda bado hatuna tahadhari kabisa.
Huku madereva hao wakisema wanachukua tahadhari, kwa upande wake abiria wamesema kuwa huwa wanavaa barakoa kuepusha kuambukizwa korona.
Na tumejihami kwa mengi. Asubuhi nikiamka napaka sanitizer nikiingia kwenye daladala, na nikija mjini vile vile ninayo ya akiba, najipaka kujikinga na COVID-19.
Na kwa upande wa mamlaka ya udhibiti wa usafiri ardhini LATRA, yenyewe inasema kwa sasa inasimamia utekelezaji wa maagizo ya serikali kuhusu kujikinga na korona kwenye mabasi ya abiria na kwamba baadaye usimamizi huo utaelekezwa kwenye pikipiki.
Kwenye bodaboda hatujafika bado, lakini tunakwenda sababu hii ni mchakato. Tumeanza na mabasi makubwa, tumekuja kwenye mabasi haya ya mijini, sasa hivi kwenye magari ya kukodi kama taxi, na huko tutafika kwenye bodaboda. Kuhamasisha wataalamu wafahamu kwamba huu ugonjwa upo na unamwambukiza mtu bila kufahamu. Huwezi kujua abiria unampakia kama naye ana maambukizi au la. Kwa hiyo ni tahadhari kila mtu, awe ni abiria mwenyewe, lakini pia na hawa wenye vyombo, hasa hasa madereva ambao wanabeba abiria. Kwa hiyo hilo sasa ndio linafanyika kwa lengo cha kwamba na sisi kwenye sekta yetu ya usafirishaji angalau haiwi chanzo au kichocheo cha maambukizi ya ugonjwa. Hapa lazima tutengeneze mazingira ya kuwafanya watu wasijazane kwenye mabasi. Nimekwambia kuna mwendokasi, kuna mabasi ambayo tunafanya taratibu ya mabasi 70 mapya yaingie kwenye huduma. Ni rahisi sasa mtu kumwambia usipande huku leo, sasa hivi kuna basi nyingine baada linakuja. Leo hii kumzuia mtu asipande kwenye mwendokasi na kuambukiza sasa hivi ni kwamba watu wataenda kazini, itakuwa ni shida. Sawa. Hivyo hivyo kwenye daladala za kawaida hizi. Unaona?
Kwa hiyo na sisi kama mamlaka au serikali lazima tutie mazingira ambayo tutafanya wananchi wasipate adha kubwa. Unamkinga na maradhi, lakini unamtengeneza tatizo jingine ambalo ni kubwa zaidi wakati mwingine la kumfanya asiende kwenye shughuli zake za kujikimu.
Rehema Kasim, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Vuta ni kuvute. Vuta ni kuvute leo hii imeangukia kwa jeshi la polisi na Chadema, ikiwa inaelekea mwezi sasa toka kukamatwa kwa mwenyekiti wao Freeman Mbowe, jambo ambalo limeonekana kutoridhisha wanachama hao, huku jeshi la polisi likiendelea kutoa maelekezo.
Niwaambie na niwaombe Watanzania wenzangu, jambo usilolijua ni kama usiku wa giza. Usiingie kwenye mtego ambao hujui aliyeutega na lengo gani, kwa sababu yeye kapelekwa, tusubiri mahakama itoe maamuzi. Habari ya kusema unataka kuandamana, habari ya kusema mikoa itafanya maandamano, unavunja sheria.
Inawezekana agizo la Sirro liliwapa sintofahamu baadhi ya watu, lakini Mlimani TV imegundua kumbe tatizo lilianzia hapa.
Kwa kuwa kesi hii iko jijini Dar es Salaam, chama kinatoa mwito kwa wanachama wa Chadema na wapenda haki, uhuru na demokrasia ndani ya jiji la Dar es Salaam na watakaoweza kusafiri kutoka nje ya jiji la Dar es Salaam kufika kwa wingi katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ili kufuatilia shauri hili kwa karibu.
Lakini vijana wa Chadema kupitia kwa mwenyekiti wao John Pambalu hawakutaka kukaa kimya, hasa baada ya mkuu wa jeshi la polisi Simon Sirro kumzungumzia Mbowe.
Siku zote wanasema usikatalie mkono ambao sio wa kwako. Kama kweli ni mkweli mwenyekiti wao, waende wamuulize habari hiyo. Narudia, kama ni mkweli na anaamini Mungu, waende wamuulize. Na viongozi waelewe kuna mambo mengine unaweza kuyafanya kwamba ni siri, lakini ndio maana vyombo vya habari vipo.
Tumesikiliza speech yote ya IGP Sirro. IGP Sirro anasema jeshi la polisi haliwezi likambambikizia kesi Mheshimiwa Freeman Mbowe. Namkumbusha IGP Sirro, Rais Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani alivionya vyombo vya dola kubambikiza kesi, na kesi zaidi ya 100 zilifutwa za watu waliobambikizwa. Ni ushahidi tosha kwamba jeshi la polisi na vyombo vya dola vimekuwa vikibambikiza watu kesi. Ndiyo maana rais alisema visibambikize watu kesi.
Haya yote yalitokea katika kuelekea siku ya tarehe 5 mwezi wa 8, ambayo ni siku Mbowe alitakiwa kupandishwa mahakamani, na hapa mvutano kahamia kwa jeshi la polisi na wafuasi wa Chadema. Silvano Kaela, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Na hivi sasa tuangazie habari za kimataifa. Shirika la kutetea haki za binadamu la Amnesty International limetangaza kuwa jeshi la Nigeria limeua takriban watu 115 kusini mashariki mwa nchi hiyo. Tuungane naye Victor Ford Mwakabungu kwa undani wa taarifa za kimataifa.
Kulingana na ripoti iliyotolewa na Amnesty International iliyotoa maelezo kwamba mbali na jeshi la Nigeria kuwaua zaidi ya raia 115, lakini bado wamewatia nguvuni kinyume cha sheria raia wengi na kuwakandamiza tokea mwanzoni mwa mwaka huu hadi hivi sasa. Aidha, ripoti hiyo inaeleza kuwa askari wa Nigeria walifanya mauaji hayo kulipa kisasi cha mauaji ya maafisa wa usalama yanayodaiwa kutekelezwa na watu kutoka Biafra kusini mashariki mwa Nigeria. Kwa upande wake, jeshi la polisi la Nigeria limekuwa likishutumu harakati za Biafra kwa kuhusika na mauaji ya mamia ya watu kutoka kusini mashariki mwa nchi hiyo. Ikumbuke kuwa jimbo la Biafra limekuwa likishuhudia na kukumbwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe takribani nusu karne mpaka hivi sasa. Na kwingineko huko nchini Iran, rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran Said Ibrahim amesema taifa hilo na Afrika ya Kusini kwa pamoja Zina mpango wa kuongeza mahusiano ya kimkakati baina ya nchi hizo. Rais huyo aliyasema hayo jana jioni jijini Tehran katika mazungumzo yake na Thandi Modise, spika wa bunge la Afrika ya Kusini. Vile vile ameweka bayana kuwa baada ya kuporomoshwa kwa uliokuwa utawala wa ubaguzi wa rangi huko Afrika ya Kusini, jamhuri hiyo ya Kiislamu daima imekuwa na uhusiano thabiti na nchi hiyo. Kwa upande wake, spika wa bunge la Afrika ya Kusini amewasilisha salamu za rais wa taifa hilo kwa Iran na kusema nchi hiyo ina lengo thabiti la kustawisha uhusiano wake katika nyanja zote na Tehran. Pia spika huyo
Faces several challenges as he enters office, including regional tensions, an economic downturn, and the pandemic.
The Iranian peaceful nuclear program is peaceful, peaceful, peaceful. The nuclear weapons has nothing to do with the policy and the strategy of Iran. Pressures and sanctions will never let
amesema Afrika ya Kusini haijawahi kukubaliana na vikwazo vinavyowekwa na Marekani dhidi ya Iran, na anaamini mbali na kuvishinda vikwazo hivyo, bado wana jukumu kwa pamoja la kuimarisha uhusiano baina ya pande zote mbili. Victor Fodi Mwakabungu, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Na habari hizo za kimataifa zitupeleke mapumziko mafupi, tukirejea ni wasaa wa habari za michezo na burudani.
Snow Music Studio. Snow Music Studio. Snow Music Studio.
Tumerejea tena baada ya mapumziko mafupi. Hii ni Dunia Duara na hivi sasa ni wasaa wa habari za michezo na burudani. Moja kwa moja katika dira ya michezo kimataifa, klabu ya Barcelona imetangaza rasmi kuachana na mshambuliaji wake mahiri Lionel Messi baada ya safari ya miaka 23 ya kuitumikia klabu hiyo tangu alipotoka nyumbani kwao Argentina mwaka 2000. Francis Mwacha na mkusanyiko wa habari za michezo.
Dira ya michezo kimataifa inaanzia nchini Hispania ambako baada ya safari ya kuitumikia Barcelona tangu alipotoka nyumbani kwao Rosario, Argentina mwaka 2000 akiwa na miaka 13, rasmi hapo jana klabu ya Barcelona imethibitisha mshambuliaji wao bora Lionel Messi hatoendelea kuitumikia klabu hiyo tena kwa msimu ujao. Hiyo imekuja baada ya mkataba wa Messi na Barcelona kutamatika tangu mwezi Juni mwaka huu na kubakia mchezaji huru, matumaini makubwa ya kuongeza kandarasi ya kuendelea kubakia katika klabu yake hiyo aliyoitumikia kwa mapenzi makubwa zaidi kwa miaka 21 sasa. Lakini hali ghafla ikabadilika na moshi mzito ukatanda Katalunya na kwa mashabiki wa Barcelona kiujumla. Messi alikuwa tayari kuongeza kandarasi ya kusalia Barcelona mpaka mwaka 2026 kabla ya La Liga kuingilia dili hilo ambalo lilikuwa linaenda kuvunja sheria ya matumizi ya fedha maarufu kama CVC. Hivyo hakukuwa na uwezekano wa kandarasi ya Messi na Barcelona kufanyika tena. Barcelona walipotangaza taarifa hiyo ya kutoendelea na Messi msimu ujao, mashabiki wengi walimiminika na kujikusanya nje ya kiwanja cha Barcelona Nou Camp na wengine nje ya nyumba ya Messi huko Hispania wakijaribu kushinikiza Messi asalie ndani ya klabu yake ya Barcelona. Lionel Messi ambaye goli lake la kwanza akiwa na uzi wa Barcelona aliweka kambani Mei 1 mwaka 2005 dhidi ya klabu ya Albacete na mpaka anaondoka ameifungia Barcelona magoli 672, pasi za mwisho 305 katika michezo 778 na kushinda mataji ya La Liga 10, akishinda Copa del Rey 7, makombe 8 ya Supercopa de Espana, kombe ya ligi ya mabingwa barani Ulaya mara 3 na UEFA Supercopa mara 3, bila kusahau makombe matatu ya kombe la dunia kwa vilabu. Tuzo binafsi ameshinda zaidi ya 100, ndiye anaongoza kushinda tuzo za Ballon d'Or mara 6, mfungaji bora Ulaya mara 6, mfungaji bora La Liga mara 8 na tuzo nyingine nyingi ikiwemo mchezaji bora wa FIFA mara 2. Baada ya kutangaza kuondoka kwake Catalunya, ni kama amefungulia vita mpya kwa vilabu mbalimbali barani Ulaya wakipigana vikumbo kuwania saini ya nyota huyo anayeaminika ni kati ya wachezaji bora zaidi kuwahi kucheza mpira wa miguu. Tayari matajiri wa Ufaransa Paris Saint-Germain wameshaanza mazungumzo na mchezaji huyo mwenye thamani ya pauni milioni 84. PSG wanahusishwa zaidi kumnasa Messi kutokana na uwezo wao wa kifedha, lakini pia uwepo wa marafiki wakubwa kama Neymar na Angel Di Maria ikihusishwa kurahisisha zaidi dili hili, huku pia matajiri kutoka Uingereza Manchester City nao wakipigia upatu wa kumnasa, kwani waliwahi kuonesha nia ya kumtaka na uwepo wa kocha Pep Guardiola aliyemkuza Messi wakiwa wote katika akademi ya La Masia na kumpelekea mafanikio makubwa, akitajwa kuwa chambo wa dili hili kuweza kukamilika kwenda Man City. Kwa heri na karibu Lionel Atomica de la Pulga Messi. Gracias Leo Messi the Alien. Nikiripotia Dira ya Michezo Kimataifa, mimi ni Francis Mwacha, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na habari hizo za michezo na burudani kutoka kwake Francis Mwacha zinatufikisha tamati mwa Dunia Duara kwa siku hii ya leo. Ulikuwa nami Zaituni Hussein, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vijavyo.